Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Kwa majina naitwa PresenterDax. Is a beautiful day, beautiful time, beautiful moment. Tunakutana tena on air. E bana, mashabiki wa msanii ALIKIBA, King himself, president wa Chrome Media, design fulani kama wameisusa hivi video ya Fallen Angel. Kama utakumbuka siku tatu zilizopita ALIKIBA alirelease official video ya Fallen Angel, ngoma ambayo ALIKIBA humo ndani amemshirikisha msanii Billnass, ikifanyika chini ya mikono ya producer namba 1 kwa sasa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia producer S2 Keys, ikifanyika chini ya mikono ya director mkubwa kabisa kutokea kule nchini South Africa. Hapa namzungumzia director Karen White. Location ikiwa ni hapa nchini Tanzania, lakini pia location nyingine ikiwa ni pale nchini South Africa. Sasa ndio maana statement yangu inaanza kwamba mashabiki wa mtu mzima King Kiba design fulani kama wameisusa hivi hii video ya Fallen Angel ya kwake ALIKIBA featuring Billnass. Nimejaribu kupitia total streams za hii project ya Fallen Angel kuanzia upande wa audio, then nikapita pale Boomplay kuangalia namba zake ziko vipi. Nikagundua kwamba ukienda pale YouTube hii project ilitoka mnamo Julai 1 upande wa audio, mpaka muda huu ninavyokuambia ina total streams zaidi ya 700,000 pale YouTube. So ni ngoma ambayo mpaka muda huu haijafikisha streams milioni 1, nikimaanisha haijafikisha watazamaji milioni 1 pale YouTube. Hiyo ni audio. Nikaenda pale Boomplay nikakuta na streams almost kama 100,000 hivi, 21 hivi ndo streams ambazo nimezikuta pale Boomplay. Lakini pia nimepita pale Audiomack nikakuta na streams zaidi ya 620,000 kupitia mtandao wa Audiomack. Hizo ni baadhi ya platform chache ambazo nimepita kwenda kuangalia hii ngoma inafanya vizuri kiasi gani katika hizo platform zingine. Lakini pia kwa upande wa YouTube ALIKIBA namba zake ni nyingi kwa sababu ana subscribers zaidi ya milioni 1.8 pale YouTube. So I hope nilitarajia mpaka this time hii video iwe imeshapiga views wengi pale YouTube, lakini mpaka muda huu mimi ninavyokusanua ni kwamba hii video ipo namba 8 on trend. Kwa siku ya jana ilikuwa iko nafasi ya 7, lakini this time kuna baadhi ya project imepanda na kuishusha, na this time imeshuka mpaka nafasi ya 8. Ni kitu ambacho mimi sikukitarajia, nilitarajia mpaka this time hii ngoma ingeenda mpaka nafasi za juu pale YouTube, na huenda nilikuwa nafikiria ikienda kuitoa namba 1 project ya Diamond Platnumz Komasava ambayo ipo namba 1 kwa wiki 3 mfululizo ikiwa na views milioni 10 pale YouTube. So nilitarajia ALIKIBA ni msanii ambaye ana nguvu na mashabiki wengi. Nilitarajia atakaporelease hii video ya Fallen Angel ingeenda kumtoa Diamond Platnumz pale nafasi ya kwanza na akakaa yeye, lakini mpaka this time video ngoma hii ya Fallen Angel imeshindwa kwenda kufika nafasi ya kwanza pale YouTube. Na ndio maana nikakwambia mashabiki design fulani kama wameisusia. Sasa kuna moja ya shabiki kutokea pale nchini Kenya, nilijaribu kupita katika page ya ALIKIBA pale Instagram, nikakuta alidondosha ujumbe wake zoe ambavyo hajafurahishwa na aina ya promotion ambayo uongozi wa ALIKIBA unaofanya kuhusu hii project ya Fallen Angel. Shabiki huyu anadai ya kwamba ngoma Fallen Angel ni ngoma kubwa sana, ni ngoma ambayo ni level ya international, ni ngoma ambayo ikiwekewa pesa ingefanya makubwa sana kama ilivyo hii Komasava, kwa sababu Komasava Diamond Platnumz mpaka leo tunaona wasanii wakubwa kutokea mataifa mbalimbali wamekuwa wakishow love, wakijirekodi, wakisikiliza ama wakicheza hii ngoma, ni kwa sababu moja investment yake imekuwa ni kubwa sana katika hii project. Lakini pia Aina ya video ambayo imefanyika kwa Diamond Platnumz ni video ambayo imekuwa na viwango vikubwa ukikompea na ngoma jinsi ilivyo. Kwa huyo shabiki ambaye anaitwa Titus Damas anadai ya kwamba alitarajia kwamba Fallen Angel ni ngoma kubwa, basi matarajio yake upande wa video, alitarajia video ingekuwa na wenyewe ni kubwa, lakini kile ambacho yeye amekiona katika hii video ya Fallen Angel kwa upande wake yeye anaweka wazi ya kwamba ni kitu cha kawaida, design fulani kama ALIKIBA kufanya investment ya kutosha kwenye hii video ya Fallen Angel ili kumshawishi shabiki ambaye amekuwa akimsupport since way back kuvutika kwenda kuitazama hii video ya Fallen Angel. Sasa kuna maswali. Je, aina ya bidhaa ambayo ALIKIBA amerelease kwa mwaka huu wa 2024 so bidhaa ambayo ni inaendana na mashabiki zake ama mashabiki hawajaikubali kiivo ama vipi? Lakini ukizingatia tukirudi mtaani, hii ni moja ya ngoma kubwa ambayo inafanya vizuri sana kitaani. Fallen Angel kuanzia challenge yake imeenda sana, lakini pia ni ngoma ambayo ukipita kitaani inachezwa sana, na ni moja ya ngoma ambayo hata nje ya mipaka ya Tanzania ukitaja ngoma za kibongobongo ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2024 na stili bado zinafanya makubwa, ni pamoja na hii Fallen Angel ya kwake ALIKIBA King himself, President wa Crown Media. Sasa mashabiki design kama wanalalamika hivi, kama hawajaikubali hivi hii video ya Fallen Angel. Hayo sio maneno yangu mimi, ni baadhi ya comment za mashabiki ambazo nimezisoma kupitia official page ya Kings Music, lakini pia official page ya ALIKIBA mwenyewe, na hii ni baada ya kurelease hii project ya Fallen Angel ambayo imeachiwa siku 3 zilizopita. Audio ina quality ya kwenda, lakini pia producer ambaye amehusika humo ndani ni producer mkubwa. Ngoma ina sound ya kitofauti, lakini video design fulani kama uendaji wake wa views uko slow sana, sababu hata audio ilifanya vizuri kipindi inapotoka na mpaka this time inaendelea kufanya vizuri, lakini namba za views za hii video pale YouTube zinaenda taratibu sana. Within 3 days ngoma ina views 220,000 na ikiwa iko namba 8 on trend. Kuna mtazamo gani kuhusu hii project ya ALIKIBA King himself official video Fallen Angel kuwa na views wachache, lakini pia kuwa nafasi za chini pale YouTube, nikimaanisha iko nafasi ya 8 kutokana na ukubwa wa ALIKIBA na fan base alionayo? Kwa nini ngoma hii imeshindwa kwenda mpaka nafasi za juu, na kwa nini design fulani kama views wake ni wachache, kama design mashabiki hawa tazame video hiyo? Niachie maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.